Ni nini unapumua? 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 Ni nini? Kwa hivyo
Bro.
Na sahii unanitwanga na unatwanga sister yangu.
Why are you bro? Unalima huyu unalima.
Yaani unanikula na unakula sister yangu. You can't fuck my pussy and fuck my mind. Never. It can't happen.
I apologize.
Na nisikupate kwa nyumba.
Okay, hello guys, welcome to Kituo Smart KE TV. We say thank you and we appreciate. Ni ile usiku tumekuwa hapa tunapiga piga story na Marcus. Tukaona masaa pia ndio hiyo, tukaona tuingie kwa street kidogo. Today is been Monday ama ni siku gani, lakini tunaona masaa pia ijaenda sana. Yeah, tukaona tuingie kwa barabara tuweze kufanya kitu. Kuna couple inakuja hapa inatembea pole pole tu safi safi. Unajua sisi ndio tunapenda udakwa couple safi safi. So tuko hapa maeneo kidogo, nataka tujue kutakuwa namna gani. Yeah, day after day. Na hey, ni mali keki keki. Jamaa na mtu keki. Let's talk to them. If you are new here, consider like, comment, share and subscribe. Saseni, jambo. Mko namna gani? Nimesimama hapa kwa barabara natega watu. Na sisi si kuwaua.
Unataka watu, unataka kutuua ama
Natega watu, nataka watu wanisupport. Watu wanisubscribe na kuanga na ka YouTube channel pale.
kusupport as in what?
Madam, tuongee tu kidogo tu.
Na unasimamisha kila stranger mwenye anapita.
Si kila stranger huwa na zawadi mtu.
Ni nini?
Nisikiza alafu nikuelezee.
Una zawadi nini?
Huwa na zawadi mtu na wapeanga kitu kidogo.
What? Unaongezea maisha.
Sikuongezea maisha. Tunaweza nunua ka lunch.
Aha. Lunch yako kupeleka like
Lunch ya nini?
Eh?
Lunch ya ngapi?
tunajiweza.
Okay, lunch ina depend.
Wewe unauliza lunch ya ngapi kwani una pesa?
Naweza okay. Okay, ina depend. Sio hivyo but na okay, huwa naongelesha watu couples.
Ni nini? Kupeleka wapi?
Okay, ndio nataka sasa niji explain sasa.
Like Ari hapa.
Let me explain myself.
Okay.
Okay, nafanyanga content za street.
Vipi?
Nauliza watu maswali, labda watu wa familia, wanandoa. Kwa mfano boyfriend, girlfriend, bibi na bwana, sisters, auntie. Hiyo sasa pia uchumi imekuwa juu. So naulizanga watu maswali,
But we didn't complain, right?
sijasema mna complain. So natakanga wale wenye hawaja complain, wale wako wazuri wanatuembawa.
Ama tumeenda kujia nini?
Mbona wanafanikiwa kwa njia kama hiyo? How does it go? Ndio mkue vizuri. Hatusema wenye wana complain, wale wako sawa. Unaona? So that kuna mtu anaweza learn hapa nje through you ama through this man ama through your couple. Umenipata? That is what we normally do.
Okay, the fact is that unaniharibia time.
Okay, hiyo time nitacompensate. Kwanza mlikuwa mnaenda wapi?
How much? Wewe unatembea tu. Can't you see?
Mnatembea tembea.
Yeah.
Mimi nikibuy lunch.
Lunch how much? Because I'm not worthy, like I don't know what to say. But
Naweza buy lunch like nikiwapea dhao mbili mbili ya lunch.
Dao mbili mbili.
If only mambo yataenda smart.
Is it worthy?
Si mbaya, si mimi naona tuko sawa.
But
Mko sawa? Ni maswali naulizanga tu, mumekaa aje?
swali like is it sensitive ama?
Si maswali mbaya. Like tu mume ndoa, okay, tuseme sahi Kenya iko aje? Maisha ya familia. Hivyo ndo tunaulizanga. Na tuko na kamera. At the same time, kamera ndio hiyo pale.
Kamera?
Na si ati ni kitu tunafanya ati ni kitu ya kujificha. Ndo nimesema tuko na YouTube.
What? Then mbona tuweke life yetu kwa social media kama uko na kamera?
Kama sio mbaya, so we share what we have.
Our life is private.
Huh?
Yeah. We prefer privacy.
Okay, lakini sitakataa, sometimes it helps. Cause kuna watu wana learn, kuna watu wana get entertainment, kuna watu wanapata empowerment at the same time. Tuna educate through there.
Umesema dhao mbili mbili.
Yeah.
Naweza shika?
Kushika si shida. Shida sasa ni moja.
Which one?
Shida ni moja. Kuna mahali tunafikanga, kuna kulingana na agreement yetu.
Na si umesema si sensitive.
Si sensitive.
Mbona ikuwe mahali tunafika?
Kuna mahali tunafika, hii dhao mbili inatoka tu with only one reason.
Fanya hivi,
If huyu atajibu maswali yote kulingana na akubali, kulingana na agreement za kampuni yetu ama pia wewe.
Okay.
Kitu ya kwanza
So whoever answers the question anapata compensation.
ndio napata
yeye anapata compensation.
Okay.
Whoever answers the right question.
Okay.
Yeah.
the right question.
The right questions, eh?
Is it? Can you dive in?
Example of questions.
Example of questions like married for how long? What are the challenges? Una trust mtu wako? Simple questions.
Lakini mbona muiweke kwa kamera?
Tuturudi hapa kidogo, tusipigue fumbi ama tusigongwe na hii. Tunaweka kwa kamera sababu tuko na kampuni pale, na hiyo kampuni ndo inatusupport. Inatusupport. Ile kidogo tunawapea jambo. Yeah.
Ile kidogo tunawapea inatoka hapa. Yeah. Ah, sasa tusongee pale ndo tu avoid vumbi hapa. Tulikuwa tumesema tukipata client tuwasimamisha hapa sababu ya vumbi. Hapa iko fiti. Director, hapa tuko sawa?
Mbona si feel like I'm okay with it.
Ah, si mbaya, siwezi rekodi kitu mbaya.
Okay.
Eh, siwezi rekodi kitu mbaya. Kwa majina naitwa Kito.
But on my side I didn't trust you.
Okay. Rebecca.
You are Rebecca.
Yeah.
Eh, Rebecca.
Yes.
So hivyo ndo mambo iko. Songa hapa kidogo. So Rebecca, mimi naitwa Kito. Wewe unajiita nani?
Kito.
Mimi naitwa Moni.
Moni, Monica.
Ah.
Mo?
Moni Munyalo, Moni.
Moni Munyalo. Mimi naitwa Kito na I normally ask questions na before we continue, labda sitakuwa nimekosea sana. Who is this to you?
It's my husband.
Is your husband.
Yeah.
Who is this to you? Unajua unaweza kuwa your husband na yeye hayuko na wewe. Who is this to you?
She's my wife.
Oh, she's your wife.
Yeah.
Miaka ngapi?
2 years and something.
Oh, 2 years. 2 years.
Yeah.
Bro, how is 2 years kwa relationship? Iko namna gani? Ama kwa ndoa?
Not bad. Yeah. Ni kucope tu.
Mambo inakupeleka aje?
Naona mambo si bad, ni kucope tu.
Watu wakilia uchumi, unalia uchumi ama ulii uchumi?
Uchumi iko kila mahali.
Mama amesema yeye pesa si shida. Hata simu anatumia ni almost 100 and something thousand. Uchumi wewe.
Usiambie watu.
Siambii watu. Uchumi iko aje mama?
Uchumi iko kila mahali.
Ah, si mbaya. We can't complain.
You can't complain.
Yeah.
Uko tu sawa kimfuko. Watu wakinunua unga 200 wewe uko tu sawa na hiyo mia mbili.
Not kimfuko, but yani as long as you are healthy, then what else? As long as unakula kila siku unalala, that is what we appreciate, right?
Oh.
Yeah.
So hii ndoa yenu ni officially ama ni hapa tu? Unajua kuna iti kuja tuishi ishi tutajulia mbele.
Come we stay.
E, kuna ingine sasa maybe mmechukuana officially.
Inaanzanga huko kwa come, inaanzanga kwa mnaanza kutongozana, you come we stay, then you make it officially.
So you have,
Haiwezi kukua officially eti hivi just bwa hivyo.
so you have already make it officially ama bado?
We have already.
Oh, have already make it officially.
Yeah. Yeah.
Unajuana kwa wazazi. Sasa wewe una own this one.
I'm the one owning.
Ubaya wake ni upi? Tupe ubaya wake.
Why is it becoming so sensitive?
Challenges zake. Bro, tupe challenges zake.
Sasa hapo umeanza kuingia private sana.
Si private bro. Bro, kuna wanaume hapa nje. Madamu, acha nikwambie ukweli. Kuna watu hapa nje, wanaume na wanawake, wanaishi kwa ndoa zisizostahili. Umenielewa?
Yeah.
Hizo ndoa watu hawaongeleshani. Hizo ndoa watu wanagombana. Mmoja akiingia kwa kitanda, mmoja anaangalia huku, mwingine anaangalia huku. Yaani hizo ndoa ambazo hazistahili kabisa. Umenipata?
In short, we are good. That is, yeah.
You are good. So bro, tuambie sasa, tuseme uzuri wa mwanamke wako ni upi?
Uzuri wake.
Yeah.
She's supportive. She's understandable. As in mtu anaweza kuunderstand vitu haraka, reasoning. Yeah.
Another thing,
Ni mingi, siwezi sema zote, ni mingi.
wewe sema zote.
Ah, ni mingi sana.
The goodness of this guy
Is everything.
is everything.
Yeah.
Ana provide.
Hata kama mi ndo na provide, but we are everything. Like,
You are everything.
yeah, we are there for each other.
You are there for each other. So mnasema mambo ni lualala.
Yeah.
Mambo iko fit.
Mambo iko best.
Whatever it is.
Whatever it is.
Yeah.
So challenges ni kama zipi?
Challenges. Mzigo mingi, but we don't disclose everything kwa nini? Kwa
Tupe tu zile za juu juu tu zenye watu wengine pia wanapitia hapa. Challenges za maisha.
Mi siwezi sema, but unless yeah, maybe ana feel like kuna challenge.
Bro, do you have any challenges you are passing through with this lady? As a man sasa.
Okay. Okay, I can't say that kuna challenges. The only thing ni ku understand tu.
Understanding.
Ukisha understand mtu wako ni hivyo. You know how to cope.
So how you normally cooperate wewe na mtu wako. So do you do that? Do you trust her?
Yeah, I trust her a lot.
A lot.
Yeah.
Mama, una trust mtu wetu? So kwa hii ndoa labda kama mnatrustiana mko fiti, kuna matunda yoyote? Any fruits, eh?
Matunda like what do you mean?
Any fruits, labda tuseme vitu kama matunda, vitu kama sijui nitakuelezeaje. Tuangalie matunda, vitu kama kwa mfano labda mmejenga wote, labda mko na watoto, yani things that zinafanyiwa na wanandoa wawili. Tuseme maendeleo gani mko nayo?
We are somewhere. That is.
Kuna vitu mmefanya fanya?
Yeah.
Mko na mtoto ama watoto?
Tuko na mtoto.
Mmoja.
Yeah.
How old?
5.
Oh, 5 years. Bro, sisi wenye hatuna watoto tuseme aje? Unajua sisi hatuna watoto.
Sijali.
Pull up your socks.
Mtapata tu.
Tutapata.
Mtapata tu.
Tunachikaza bro. Kuchikaza na tunachikaza.
Mtapata tu.
At least tupate mtoto na tupate tuone venye itakuwa, si ndio? The other question ningependa kuuliza. Other two question ningependa kuuliza. If you trust your lady, unashikanga simu yake?
Okay. Not that much. Nashika tu kiasi kiasi tu.
Nini kinachokufanya usishike simu ya mtu wako? Ama we ni wale wanaamini simu ya mtu wako ione kama kituo cha polisi?
Okay, si ati naamini ione kama kituo cha polisi. But once you trust someone, huwezi kuwa na shauku ati nini nini. So unaelewa tu, hii ni stuff yake, pengine niseme ni hivyo tu. Unaelewa tu hii.
So usikumbukanange na simu yake.
Sinanga shughuli. Si mimi niko na yangu. Mimi natumia yangu, yeye atumia yake.
O, amfanyi kazi pamoja?
Okay, tufanye kazi pamoja but sasa kila mtu tunajua
Ako na vitu zake.
Yeah.
Unashikanga simu yake?
I trust him to the extent of like Simshuku, mbona nishike simu yake?
Umshuku. So, Simu yake hauna haja nayo.
No. Unajua the moment yenye mnaanza kushikashika simu za nini huku mnaletanga ile like trust issues. Wacha niangalie leo alichati na akina nani, alifanya nini. As long as that he like ako anajua he has someone. Unaelewa? Haina haja. I trust him. For me I do trust him. Yeah.
So wewe unaanga haja kumu Okay, so sasa iko bro, nikakwambia labda upe mama simu yako.
No.
Tumefika kwa hiyo maswali nilikuwa nimesema sasa. Tumefika hapo.
Oh, okay.
So nikwambie upe mama hii hapa penye tunaingia ndio inatoanga ile zawadi yetu sasa. Bila hapa hakuna zawadi tunatoa. Bro, sasa nikakwambia upe mama simu.
So, Let me cut you.
Cut.
So nataka kusema sasa unaingia deeper into our privacy.
Si privacy, ni kuuliza tu if mke wako. So umesema unampenda na umshuku na wewe pia wewe ujishuku kwa faithful kwake. Unauliza tu unaweza kulingana na hiyo hali tu unaweza mpea simu yako. Mke wako, sio mimi. Nimesema mke wako. Unaweza mpea simu ashike.
Naweza mpea.
Unaweza pea bwanako simu yako bila kusema wacha nisimame hapa nifanye hii, wacha nifanye.
No.
Can you?
Nampe, yeah. I can.
To prove what? If you can exchange the phones.
Yeah. It's okay.
Exchange.
Mbona unacheka?
Yeah, that is how it is, bro.
Eh?
That is the only thing inaweza toa hiyo kitu hapa.
Mbona unacheka?
Exchange the phones.
Okay.
There we go. But how do you feel ukishika hii ni Samsung kubwa sana. How do you feel ukiwa nayo?
Si mbaya.
Si mbaya. So that is how it is. Are you free? Are you una feel aje?
No, I'm okay.
Lakini najua una feel vibaya kushika simu ndogo.
No, I'm okay with it.
Umeachilia kubwa, eh. Na mbona bro, mbona wewe ama unaacha na simu kutumia simu kubwa kubwa?
Ah, simu kubwa kubwa ni sasa unajua ni madem.
Sasa hizi simu
Si bora as long as unaweza ongea na mtu, unaweza ingia tuseme mtandao iko sorted.
Zote.
Yeah.
Hizi simu tumezishika na hatuna ubaya na hizi simu.
Okay.
Si ni ukweli? Unaweza tamani labda hii simu unaangalianga mahali ama unaweza tamani kuangalia mahali popote simu yako. Na wewe unaweza kubali mke wako apitie simu yako. Unaweza?
Sasa apitie
Aone tu unaongeanga na akina nani. Aone tu mambo yako iko. Unaweza kubali mke wako aingie ndani ya simu?
unless Unless akuwa ni trust.
Lakini kama anakutrust,
Ni kuna haja gani?
Unaweza kubali kuingia?
Yeah.
Na wewe unaweza kubali aingie kwa yako?
Yeah.
Unaweza kubali aingie kwa yako?
Mbona unafikiria what is it?
Unaweza kubali aingie kwa yako?
Kwani kuna kitu kwa una hide?
That question is somehow tricky.
Like Like what do you mean?
Ukubali. Ukubali.
Okay, nakubali.
Amekubali.
Umekubali?
Mbona unakaa mgumu mgumu hivi? It's like hutaki tu.
Yo.
Kwa sababu kuna surprise nilikuwa nataka nimpatie siku moja tu surprise.
Surprise?
Iko kwa simu?
Eh, kuna kitu nimesave kwa simu nilikuwa nataka nimpatie kama surprise siku. Eh.
Kwa simu?
And the time is not yet.
The time is not yet.
Yeah.
Surprise, what kind of surprise? Siendi kwa M-Pesa?
Hata si kwa M-Pesa.
Yeah, there's a surprise nilikuwa kuna kitu, kuna project nafanya chini.
No, it's okay, It's okay nikijua.
It's okay.
But I wanted to surprise you. Sasa ukienda hiyo itakuwa ni mapema sana. It's not yet the time to blow the surprise.
You can find another day to do something different maybe.
Tunaweza angalia siku ingine baada tumpe hiyo zawadi hata sisi tukiwa. Mbona tukatae, sisi pia tutakuja kurecord, si ndio? So tunaweza pitia ama bado tungoje surprise ifike, siku ya surprise?
I prefer mungoje siku ya surprise.
Mbona hutaki nishike hii simu?
Do you trust that? Do you trust that?
No, no. Oh, okay. We do this. Hebu weka password kwanza. Mbona ina sense ni Mbona unajishuku?
Anaanza kujishuku. Ni kama kuna kitu, si ndio?
Kwanza yangu hata nishakutolea password. Mbona unajishuku?
By the bro, hiyo simu umepewa kama haina labda umerudisha tu. Mimi nimeona ni kama haina password.
Hebu nikutolee password.
Angalia hata si password, fingerprint. Angalia bro, imetolewa.
Nishakutolea. What is it? Hebu weka. Ni nini yenye unaficha hapa?
Bro, mbona unakataa?
Hmm?
Mbona? Are you okay?
Iko na password na nini na
Just wait a minute.
Una delete nini?
Ah, si hakuna kitu nimedelete. Mbona mnaniangalia hivyo ni kama mnataka ku
Weka tushika. Okay. Okay. Leta ayo umekubali, si ndio? Ameweka pia, ameweka. So itakuwa hivi mama. Without wasting a lot of time. Leo nitafanya improvement kidogo. Sababu huyu ametuonyesha ni mtu anataka kunini sana. Shika hizi simu. Sitaki kwenda. Si uko willing kupeana kwa uzuri?
Yeah.
Haya. Tuko hivi bro. Nitakuachia hapa mama. Labda uweze ama leta tu. Wacha niende na ruli ya kampuni tu. Niende na ruli ya kampuni niziweke hapa. Nitakuachia neno moja, labda utake 1 to 2 minutes, uambie mama mbona unampenda, mbona unamchoose, labda plans zenye uko nazo na hizo surprise zenye unataka kumpea, labda umwambie kidogo kama ukuzie kuzie na umcorrect mahali anaenda vibaya, labda kuna mahali anaenda vibaya akupeleki vizuri, namwambia babe, hapa sipendi, labda anaweka chumvi mingi, chakula anapika late, unaweza mwambia. To the same to you, kama uko na kitu kumcorrect, labda kumwambia plani zako nazo, labda kuna mahali anakosea. This is the only time unaweza mwambia, si ni kweli? Alafu then from there niko tu hapa nikuje tupitie hizi vitu haraka haraka. Tukisipopata makosa yoyote kwa mtu yoyote, aidha kwa huyu ama kwako, mimi ni wa zawadi na mimi nifanye aje? Mimi niishi, lakini ikiwa hakuna zawadi, si ni kweli? Yeah,
Kwa hivyo unabadilisha lugha tena.
Nilisema kama tutaendana na venye mimi zawadi itatoka. Na kama kuna mtu atamezi hivi hakuna zawadi itatoka. Sijabadilisha. Kama uko sawa, zawadi inatoka. Na kama uko sawa, zawadi inatoka. Na mmoja wenu akiwa hayuko sawa, hakuna zawadi inatoka. Cause tunataka watu role model wenye wako sawa. Hata mtu akiangalia kwa TV tu anaona these are the best perfect, the perfect couple kupewa nini? Zawadi.
Zawadi.
Wewe huwezi kuwa mbaya na nitoe zawadi, utakuwa kuna kitu utakuwa umetufunza. Si ni kweli? Ama huyo akuwe mbaya. So there we go.
Okay. Na baby nikuulize aje, like mbona unakataa simu yako ishikwe? Mbona unakaa fishy fishy? What is it?
Okay, unajua mimi kitu ya kwanza, I don't trust these people.
You don't trust na umeaccept from the word go.
Ukipatia, unajua No, ukipatia mtu simu. Okay, in the beginning kitu ifaa ni accept ni nini? Wakati niliona umepeana ruhusa, ndo nika accept.
No, si umesema from the word go, ama kuna kitu yenye Kwani kuna kitu yenye inaendelea?
Lakini tulikuwa tumeelewana. Lakini tulielewana isikuwe ni maswali yenye niingie private.
Kuna kitu yenye inaendelea yenye sijui nini sijui.
Ah, kuna.
Kuna niambie kama kuna kitu yenye inaendelea yenye sijui ama usitake kuniwekea surprise zenye sieleweki.
Niko na surprise mzuri.
What kind of surprise is that?
Okay. There's a place nimeenda nimepurchase. So nangojea kwanza title deed itoke, alafu sasa nikuje fanya nini? Niko surprise nikwambie this is our land.
Really?
Yeah.
So no, why would you do it behind the scene, like mimi time yenye mimi mwenyewe sijui na wewe mwenyewe ushani. Mbona like no, I'm not connecting the dots.
That's why I wanted to surprise you.
I'm not connecting the dots.
I wanted to surprise you.
No.
No, at times no, siwezi kuambia kila kitu
Then vitu kama hizo si hiyo si surprise. It's okay, it's a surprise, but ina sound like kama kuna nini, like sijui kama unaweza ni understand kitu yenye najaribu kumaanisha. Like hii kama ingekuwa surprise ya hivyo, hizo ni vitu zingine hawezi fichua, but ameuliza about the relationship, so about the land and whatever, hizo ni different surprise of whereby hawezi mention vitu kama hizo, si ni sawa?
Okay, the reason
But kitu yenye inakaa ni there is something fishy behind, like happening behind me, kama mi mwenyewe sijui like
Okay.
I'm not getting it.
The reason why nikatae ni hiyo vile alisema nikupatia ufunguo uangalie. Utafungua hivi ukutane Si vibaya, lakini utakutana na hiyo surprise yenye nimeweka pale.
Kwani kuna vibaya kunini kuangalia na simu yako? But it's okay. Right?
Ambapo unaona surprise haimbiwangi, si unaelewa? Surprise inashtua mtu.
So siku hizi tumeanza kukeep nini, tumeanza kuhide na inaitwa aje? Tumeanza kuhide nini, like we have some boundaries because I know it's a surprise.
No, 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 no.
And then something else ni ingekuwa ni surprise, ingekuwa ni kitu yenye unaenda kupurchase leo ulete ama like something yenye umepurchase tayari ama unaenda nini kupurchase na iko ready the one day, just one day.
One thing I'm waiting.
Then mbona ikue like ni something yenye imewekwa hivi, like sielewi.
Okay, the thing that I'm waiting is the title deed.
Title deed?
Yeah, title deed ikitoka hivi ndio nikuje nikusurprise.
Na mbona hujawahi niambia hizi vitu kutoka kitambo? Hiyo shamba iko wapi?
Kutoka Paul Kalau.
I feel like I'm not buying your words. For real.
Why?
I'm not. Because Nikwambie ile ukweli, mnajua mbona si buy your words?
Yeah.
I keep you. I feed you. Like kila kitu ni mimi. Na all of a sudden unataka kukuja uniambie like eti usha buy land mahali. It's not making sense. It's not.
Sure, I've been purchasing
Umeenda kazi wapi? Wapi?
The saving that you give me.
Savings?
Yeah. The money unanipatia.
Kwani kubuy land ni kwenda kama pale kwa nini unanunua mkate kwa super na
Naona pesa umekuwa ukinipatia for a long time, nimekuwa nikiweka
It's not adding up.
nikiweka.
It's not. I just feel like it's not adding up. Anyway, acha tuone, but hiyo kudeny yenye umedeny na simu, it means that there is something fishy.
No.
Okay.
There's nothing fishy.
Mi sitaki kuangalia mambo ya title deed, whatever, whatever, but I want to scroll your phone today because in a sound for me like there is something hidden somewhere. I just feel to. Hii nayo niko curious. Niko curious. Njoo.
Umemaliza?
Sikuwa curious.
Mama mnapelekana vibaya huko. Umemalizana vizuri?
Yeah.
Ana
But no. I just feel like
No.
nataka kuperusi hiyo simu yake. I feel like mbona aseme kuna nini eti title deed amenunua mahali, yet mimi ndo namlisha, mimi ndo namvalisha, mimi ndo nafanyia kila kitu.
Sasa anasema hautaki uone title deed.
No, eti alikuwa na hide simu yake sababu No, it's not adding up.
Cheki bro. Tunaelewa maneno ya surprise vile inakuwa.
No. It's title deed.
Surprise unajua ya viwango.
Time yenye mimi ndo namvalisha, mimi ndo
Listen, listen kwanza.
Bro, ulinunua title deed.
kila kitu mimi ndo nafanya.
Sikia.
It's not adding up.
Tunaelewa Surprise vile inakuwa.
Sasa ukinunua title deed hutaki mtu ashike simu yako.
No, I've purchased a land na ngojea title deed ndio sawa? Surprise. Nimwambie
Look into my eyes and tell me that.
Ni ukweli. Ngoja.
Face me.
Face mke wako mwambie.
No.
Ah, usinieleze mimi.
Mera, face me and tell me that.
No, mimi namwambia.
Ah, ah, mwambie.
Can we have the sim?
Kuna kitu tena inakutembea hapa nimeiangusha. Mwambie, mface umwambie.
Yeah,
Mwambie, usiniambie mimi, mwambie yeye.
Unajua sasa nikiambia nyewe muamini.
Can we pass through the phone?
Mwambie yeye, wewe uamini bro, usiniambie mimi. Mwambie yeye.
Acha tupitie simu, hiyo simu ndo itasema maybe because mi hakuna kitu yenye I hide from him.
Atatuonyesha tu title deed iko wapi, si atatuonyesha tu shika haya.
Eh, hii ni yangu.
Sasa Shika yako sasa tuwekee password. Hey. Haya, tufanye hivi. Bro, si mke wako anakupeleka mbio. Wacha tuanze na yake. Enda usimame pale mama. Wewe, wewe, yes, enda usimame.
Au mimi? Okay.
Na ujue tu ukiwa hapo kamera inakuona.
Sawa.
Itakuona. Tuenda usimame tu pale. Bro, kuna nini inaendelea wewe?
We bro. Ilete simu kwanza, tucheze kama sisi, usichome bwana.
Kuna nini?
Bwana usichome bwana, unajua? Unaelewa bwana, wewe ni mwanaume kama mimi bwana.
Kuna kitu
Bwana kuna stuff iko ndani bwana.
Gani hiyo? Title deed.
Wewe usikii?
Lakini si hatuna haja na title deed.
Usikii kuna jegi nilitumiwa ndani na unataka aone.
Utanionyesha Jack, hatutaangalia Jack. Hatuangalii mambo na Jack sisi. Title deed ndio iko kwa hiyo simu na ficha.
Kuna vitu zangu za privacy ziko ndani, vitu mingi sana.
Hatuangalii vitu za privacy. Sisi naangalia vitu za familia. Vitu za familia.
Okay, vitu za familia unaangalia kama gani?
Naangalia tu venye wewe unaongea na watu wa kwao.
Bwana, kuna vitu mingi ziko pale Wacha nikwambie.
Wake.
Naona kuna kazi zenye nafanyanga chini ya maji ya jui. So, utaharibu hiyo vitu.
Mimi siangalii kuhusu kazi bro. Mimi siangalii kazi, siangalii vitu zako na yeye, naangalia vitu venye nyinyi mnaongea na familia. Unajua familia ndio zinatukosanisha siku hizi.
Okay.
So mimi naangalia vitu za familia. What do you think of that?
Hey, tricky, lakini sawa, okay.
Yeah, mimi siangalia hata. Mimi naangalia vitu za familia.
Tuendelee tu.
Umemsave nani?
Babe.
Amekusave babe. Hiyo namba yako.
Hapana.
Hii yenye imeseviwa babe hii.
Hiyo si yangu. Yangu andika nikuambie uone.
Ndio.
Ndio hiyo.
So ndio imeseviwa babe.
Hata imeseviwa babe. Lakini sasa ile ingine hiyo iko yangu.
Tuone ingine tu.
Hii si yangu hii.
Lakini haijaseviwa babe, sijui baba nani hii si babe.
Okay, hiyo si mbaya. Endelea tu.
So tuone anaongea na akina nani, si ndio? Wewe unamshuku anakucheat?
Ah, si mshuku.
Mshuku. Mshuku kama anakucheat. Ololo, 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 ololo. Unaona hapa hivi kwa WhatsApp. Tuingie direct messages, ndio? Office number, ana message mingi. Safaricom, M-Pesa, Kitonga, Makao, ana vitu mingi ama watu wengine anaongea na wao. Tunakuja kuangalia. Sio ni kitu. Tuandike nakuja, si ndio? Nakuja. Tuone anaenda ngapi? Hakuna, si ndio?
Hakuna.
Nakupea. Nakupea nini? Tuangalie anapeana nini. Umeona nakupea?
Nakupea.
Ah, soma wewe mwenyewe. Nakupea imekujia wapi?
Oh, 3 odds ulipe. Ah.
Imesema boss, sasa save Njeri, kuwaste pesa ni kujidharau.
Kujidharau.
Niko na source legit kabisa, profit ndio target kila siku. Nakupea. So nakupea imekuja. Nakupea 3 odds, ulipe 1K after win, si tuanze leo. That is vitu na kubet.
Ya, hii ni betting. Hiyo ina maneno.
Ni kama hata hii sio namba ya mtu, haina maneno, si ndio?
Hiyo ina
Tuangalie pia nakupea imekujia hapa, imekujia hapa. Acha tuandike na kama.
Kuna.
Tuseme fair. Tunaona mtumianga fair. Hakuna, si ndio? Gani ingine? I miss you. I miss you iko tu kwako, si ndio? Si ndio namba yako?
Hii ni namba yangu.
So, sasa kuna kitu ingine tunaweza tafuta kwa hizi?
Hebu angalia email.
Kwa email?
Eh.
Kwani mtu anamkatia na email?
Siku hizi watu wamechanjaruka, siku hizi wanatumianga email.
Email. Email ndio hii. Email haina kitu, iko tu na Phyllis Rispa na Phyllis Rispa bado. Emails. Iko tu kuna email mbili tu hapa.
Yeah. So,
Wait. Kuja.
Lakini bro usichome bwana. Usichome, usichome.
Sasa bro nacho, wewe umeniambia vitu, mimi sisomi vitu zako za certificate, vitu za kazi. Unless hiyo certificate iko na mambo mabaya, lakini kama tu iko na mambo mazuri. But umesema ucheat, si ndio?
Yes, cheat.
Ah, kama ucheat hakuna shida. Hakuna kitu hapo, tumemalizana na yako.
Thank you.
So mwenye amehold pesa yako ni huyu.
Okay.
Wewe uko sawa.
Don't mess me.
So mwenye amehold pesa yako ni huyu. Haya. Teke teke tuende nalo, shika. Tuunlockie pia wewe uende, wembe ni ule ule. Si ndio? Wembe unaokata huyu unakukata wewe. Pale tu. Umemsave nani before uende?
Hani. Hani, hani.
Hani. Oh. Enda enda mbio mbio sasa baba. Suna kazi yangu sio mbaya, msichana wetu. Sasa tunaanzanga kwanza tuna confirm. Tutafute namba yako. Hebu save na andika namba yako uone by then save hani. Ama ni uongo tu. Nikusave aje?
Yeah. Hivyo hivyo.
Hani.
Okay.
Hapa hivi
Yeah, hapo kuna ngori hapo. Shit. Sijui nilisahau kufuta. Wa.
Tuanze na direct messages hapa hivi.
Hapo kuna ngori kubwa hapo. Hey, hey.
Airtel. Tuma kwa hii namba, so sijajua ni nani. Liza Shabimasi.
Takuwa nikifutanga nikichachat.
Kiyuki Peter
Michoma.
Yes. Niandike nakuja.
Eti wacha nifanye?
Niandike nakuja, jina nakuja. Unajua nikiandika hiyo jina labda kuna vitu zitakuja hapa, nakuja kukuona.
Okay.
Acha niandike hapa nakuja.
Shida imeingia.
Nakuja imetokea kwa watu watatu. Huu ukiwa wa kwanza. Kuna Masi.
Masi.
Na kuna jamaa mwingine hapa anaitwa John.
Masi.
Masi, yeah.
Fungua Masi. Masi mgani? Masi wana sister yangu anaitwa Masi, so sijui ni Masi mgani.
Oh, ako wapi?
Kwa nyumba.
Amemwambia anakuja saa 8 hapo kwa Masi.
Mimi kuisha.
Nakuja saa 8 lakini hope Rebecca hajarudi.
Bora tusiingie WhatsApp. Kai kai yeah.
Akamwambia leo Rebecca yuko. Leo Rebecca alisema harudi mapema, hayuko job kwani.
What?
Hapo ndo sielewi.
Hebu nione.
Hayuko job kwani. Na kazi kenyewe kako na light kidogo.
Namba ya nani? Masi, hebu fungua hiyo namba yake. Hiyo Masi.
Hapo tuone. Namba ndio hii nimeifungua. Jaribu.
Masi ni namba ya sister yangu ama?
Na sister yako.
Ni sister yangu ndo anaitwa Masi.
Andika tuone alafu tusome message. Uconfirm kama ni hiyo alafu tusome tuone wameandika nini.
0727.
Andika.
Masi ni yeye.
Ni hiyo.
Masi sister yangu, uko na biashara gani na sister yangu?
Ni sister yako. Kiza amemwambia leo nakuja saa 8. Sijui kama Rebecca amekuja, akasema bado hayuko. Aliniambia leo atachelewa kukuja, akamwambia ni sawa. Ni ya juzi, hiyo ni imekaa kaa. The other one amemuuliza, okay, ni aje? Nikuletee nini nakuja hivyo kwa nyumba, niletee yogurt. Akamuuliza, hope
What?
Hope hutanidanganya kama juzi ukaniambia unaniletea yogurt na ukaniambia ulisahau. Huyu bwana Yeah.
Like huyu sister yangu anasema hivyo?
Bwanake akamwambia leo sitasahau, ni ile pia mimi nakumiss. Akaniambia pia mimi nakumiss, harakisha ukuje mapema before Rebecca afike kwa nyumba. So hizi Rebecca ni wewe?
Mimi ndo Rebecca.
Akamwambia harakisha ukuje before Rebecca afike kwa nyumba. Akamuuliza ni sawa nitakuja mapema but kitu kimoja nakupendea Masi, wewe ni msiri. You always keep my secret. Masi akamwambia hizi vitu ni zetu sisi zote tuna share. Hata kama sister yangu alinileta huku, haezi jua pia mimi nimefikia mtu mzima wa kufanya kama venye yeye anafanya. Huyu jamaa wake akamuuliza, hope hutainidanganya, hutanidanganya unanipenda juu mimi nakupenda zaidi hata kuliko sister yako. Akamwambia we ni uongo yako, unanidanganyanga hivi ndo unikule, lakini mi naelewa lazima mwanaume atumie uongo ndo akule mwanamke. It's okay as long as bora wewe unaridhika, unatosheka, mi niko sawa.
No, hold on, it's enough. Like, I need to confirm this number
Confirm the number.
because
Sasa hizi ndo amekuwa anasema ma title deeds ziko kwa hiyo shamba, kwa hiyo nini? Tima documents, macheki ziko pale. What are those?
I need the same number.
Akamuuliza it's okay but uko okay, unatoshekanga? Huyu akamuuliza, anauliza sister yako, unatoshekanga ama hautoshekangi? Masi akamwambia mi hutosheka, in fact kwanza juzi kwa kiti ndo nilisikia kumbe mapenzi ya kiti ni tamu kuliko ya kitanda.
Nishachoka akili. You know? I'm just tired.
Ni mkubwa kwako ama mdogo kwako?
Ni sister yangu, ni mdogo wangu.
Ati ni mapenzi ati ya kiti ni tamu kuliko ya kitanda. Huyu akamwambia hiyo nyumba ni yetu sisi zote. As long as juzi ndio ulinidisappoint karibu unipee nusu but ukanipea yote. Akamwambia okay, but ile siku nilienjoy sana, kumbuka ile day yenye Sizi aliendanga home kuona mama akiwa msick. Huyu akamuuliza ati mama akiwa msick.
Time yenye nilienda home.
Huyu akamuuliza For 2 days.
Nilienda for 2 days.
Akamuuliza ile siku nililala, nilikuja tukalala nayo kwa bed. Akamwambia yeye, ile siku we tulikuwa tunalala tunaamka 11 kama nyumba ni yetu, kumbe mwenyewe hayuko. Huyu akamwambia but one day itakuwa yako. Cause hata mimi nakupenda zaidi kuliko sister yako. Sister yako shida yake ni kujifanya venye mkali, kupika kelele kila siku, na unajua mimi sipendi mtu mwenye anapika kelele kila siku, na hivi ndivyo itaenda, ni kuoe na niachane na yeye as long as tuko kwa hii dunia.
Wow. So kazi ya like hata ni sistangu mdogo, mbona atajaribu kuharibia sistangu maisha?
I don't know, labda sasa umuite umuulize, wanakula nanga naye. Akamwambia je, unaona the problem is that sister yako hataki kunizalia. Mi nimeimba kwa muda mrefu anizalie mtoto, anasema tu tutazaa, tumeenda hospitali siku mingi, lakini we ukinizalia jua ndamsahau, sababu kwa hii dunia sisi tulikuja kuzaa na kujaza dunia. Mbona hataki kunizalia na mimi nilimpata na mtoto? Sister yako akamwambia okay, labda umuongeleshe polepole atakuzalia, ama anataka huyu mtoto wake agrow ndo akuzalia. Akamwambia hiyo ni uongo, utaoa aje mtu akiwa na mtoto huyu? Sasa umuelewe, na yeye hataki kukuzalia. Mimi kama anizalii na wewe unizalie, it's okay. Let's try ile siku tukipata mtoto, mi nitakuappreciate, utakuwa mama watoto wangu, na yeye sitamtambua kwa chochote. Na hiyo ndaongea tu na wazazi na wazazi wanielewe.
The fact is that sistangu ni mdogo na ile kitu yenye iko ni nikichukua sistangu akuja Nairobi, nikuje nimtafutie like life because niliona hata nikimpeleka college ni sawa, Haitasaidia.
Haitasaidia.
For now ni mtu mkubwa, sikatai, naweza mpeleka college ama yeye mwenyewe anaweza soma kama anafanya nini, anaenda kazi na anasoma, kwa sababu si watu wanasomanga online. But I decided afanye nini, afanye job, then akiamua kwenda shule yeye mwenyewe anaweza jipeleka.
Watu wanasoma online. So sister yako bado ako shule?
Okay, naweza sema anaweza taka kwenda college ama maybe hataki, yeye ndo atadecide because maisha ni yake. But for me nilikuwa nimemleta town ile nifanye nini, like nimsaidie ile nimfikishe from stair one, at least nimweke somewhere.
So huyu jamaa anamtumia.
Hii si ni kumtumia, si kumtumia ni nini?
Sasa muite umuulize basi. Muite umuulize basi. Shika simu yake.
Ndo muite. Yeye hata naacha tu hapa.
Kuja. Nani anachungulia? Hata hataki kukuja.
Naishiwa na nguvu. Hebu nishikie hizi simu.
Sasa anakula sister. Kwani hujamzalia mtoto wewe?
Okay. Mimi aliniona mtoto.
Acha kuzaa.
But amekuwa na 1 2 3 zenye vitu zingine, si nikwambia vitu zingine ni private.
Hujamzalia.
So amekuwa na ile 1 2 3 yenye sitaki kudisclose maisha ya mtu kwa online, whereby maybe ye mwenyewe it's like ataona mi ndo mbaya, unaelewa? So we kazi yako ulibaki hapo ukinini ukikula sistangu time yenye nilienda nyumbani, si ndio?
Hapana.
Hapana nini? Na text ndio hizi hapa zinasema.
Bro, songa hapo kidogo. Songa.
Ha?
Songa hapo.
Hapana nini? Ni nini unapumua?
Hmm?
Ni nini unapumua? Ni nini unapumua? Ni nini unapumua? Ni nini unapumua? Ni nini? Kwa hivyo baki hapo. Si ndio?
Bro. Bro, si uongeleshe mke wako.
Kula sistangu, si ndio? Si ndio? Hiyo ndo kazi yenye nafanya, si ndio?
Nani? Bro. Bro, si uongeleshe. Bro, bro, si umuongeleshe. Sasa bro, sikiza bro, sikataa.
Hiyo ndo kazi yenye ulibaki ukifanya, si ndio? Unakula sistangu aje? Utakula aje sistangu?
Bro, si umuongeleshe.
Sistangu utakula aje?
Ah, bro, muongeleshe.
Utakula aje sistangu?
Sikuwa namkula.
Uko unamkula hii ni nini?
Mimi sikuwa namkula.
Hii uko unamkula hii ni nini?
Tulia
Nini nini tulie nini?
Tulia nikwambie.
Sasa nimekuwa nasema
Kwa hivyo ndo kazi yenye hiyo ndo title deed, sio?
Sasa wanachoma. Nimekataza tu.
Bro, sijachoma.
Hii ndo title deed, sio?
Sasa ndio unafanya.
Hii ndio title deed.
Bro, muongeleshe.
Sasa unajua huwezi shuka chini.
Unataka nizieke chini. So nataka ufanye aje? Utafute kwenye unaenda wewe na huyo sistangu.
Mbona umeangusha hadi simu? Nimekuwa
Utafute kwenye unaenda. Because kitu, the fact is that
Bro, mpaka una plead bwana.
The fact is that huwezi zalisha.
Amekupiga?
Huwezi zalisha, si ndio? Unajua hiyo. Na unafuata sistangu. Unaharibia mtoto mdogo maisha.
Sikia, mimi nataka mtoto. Nikamwambia anizalie.
Omera,
Ah, madam usikunje ngumi. Nani?
Nitakuvunja vunja wewe.
Mimi okay.
Madam, usiko.
Na wataandika nyinyi wote.
Mimi madam, mimi siko. Mimi bro na nisimama hapo malizana.
Unajua nini?
Bro sikia.
Unataka vita?
Malizana tu hapa na mimi si mimi nimeanzisha. Bro, rudi hapo malizana.
Unataka vita?
Nani rudi hapa? Si rudi tu hapa.
Hii ni kifo unatafutia wewe.
Bibi hakuna ki bro sikiza.
Hii ni kifo.
Bro, rudi tu hapa.
Sikia. Hii ni kifo.
Unataka vita?
Bro, si muelezee tu, muelezee nani?
I want to make it clear.
Nilimwambia nizalie akakataa. Unaona?
Huwezi zalisha. Ulikuwa unataka nizae nini? Huwezi zalisha.
Haizi zalisha.
Ulikataa kunizalia.
Haizi zalisha.
Kwa hivyo mimi nikatae kuzaa na niko na mtoto?
Ulikataa kunizalia.
Nikatae kuzaa na niko na mtoto?
Haizi zalisha ama ni nini?
Ulikataa kunizalia.
Haezi zalisha. Tushaenda hosi kila mahali. Haezi zalisha.
Haezi zalisha.
That is a fact.
Lazima ningeprove.
Ambia watu hauna mtoto. Hauwezi zaa.
Bro, Unaweza zaa.
Nimekwambia ambia watu huwezi zaa.
Unaweza zaa ama huwezi zaa, bro?
Hiyo ni ripoti ya daktari.
Kwa hivyo ulikuwa unataka kuprove na sister yangu ama?
So daktari alisema huwezi zalisha.
Daktari yeye mwenyewe
Ulikuwa unataka kuprove na sister yangu ama?
Hii ndo Hii ndo unaambia sister yake akikuzalia.
Mimi nataka mtoto.
Oh.
Sikia.
Kwa hivyo sister yangu ndo anakupea mtoto?
Sasa bro, mimi usinishike nani.
Sister yangu ndo anakupea mtoto.
Hebu itoe msako. Leo Israel haiko huku.
Sister yangu ndo anakupea mtoto.
Hebu mshike hizi simu. Hapo huyu madamu mimi, hebu nani shika. Mwambie akimbia achukue hizi simu.
Sister yangu ndo anakupea mtoto.
Nani, enda pale ongea na usijifiche kwangu. Enda pale nani.
Hapo ni vita unataka. Hii ni kifo.
Madam, ongea naye.
Hii ni kifo.
Kuna kitu yangu imeanguka hapa yafaa nitafute. Ongea naye bro. Ongea naye.
Hii ni kifo.
Usinijaribu. Usinijaribu. Usinijaribu.
Ukuje tu hapa.
Tulia nikwambie.
Yaani hata una haya, Meru.
Tulia nikwambie. Tulia nikwambie.
Uniambie nini?
Tulia nikwambie.
Kuanzia sasa hivi utafute mahali unaenda.
Usiko hivyo babe.
And you know what?
Sikia, sikia hani.
Chenye nishainunua unaacha. It doesn't matter. Unasikia? Wewe na huyo sister yangu mtafute kwenye mnaenda.
Mwambie ukweli kuliko hii kesi ikuwe kubwa.
Tulia nikwambie.
Mwambie tu.
Uniambie nini? Ni nini yenye naambiwa?
Kama hataki nimwambie.
Akwambie ukweli, akwambie wewe ukweli.
Nini?
Kama hataki
Messages zishasema. Ni nini yenye ananiambia?
Sister ya huyu ako wapi? Sister ya huyu ako wapi?
Sasa si huko kwetu tunakaa.
Kwa nyumba.
Kwa nyumba.
Huyu alienda nyumba.
Yaani unakula sister yangu time yenye mimi siko.
Huyu alikimbia kwenda kuona mzazi.
Eh, wewe ukabaki na sister yake.
Tukabaki na yeye.
Then from there
Na yeye sasa
Na sasa hii unanitwanga na unatwanga sister yangu.
Why are you bro? Unalima huyu unalima.
Yaani unanikula na unakula sister yangu.
Ilikuwa tu mara moja nilikuwa.
Mara moja nini? Hizi message zote.
Muelezee.
Mistake.
Bro, muelezee.
Mistake gani? Mistake gani?
Mistake, ilikuwa mistake babe.
Gani?
Mistake.
Mistake gani? Ya sister yangu ndio mistake.
Ilikuwa tu mistake.
Sister yangu ndio mistake. Nakuuliza, sister yangu ndio mistake.
I apologize babe, babe.
What apology? What kind of apology?
No msamaha babe.
What kind of apology?
No msamaha babe. Tulia nikwambie vile kulienda. Acha nikwambie, acha nikwambie. Acha nikwambie.
Bro, mke wako Ukitoroka unasaidia nini?
Takuvunja.
Wewe unaona hata yeye mwenyewe asikii. Unaona nilikwambia vitu zingine utaanzisha.
Rudi huku.
Takuvunja.
Nilikwambia vitu zingine una nini? Nilikwambia vitu zingine usikii.
Bro, si umuelezee tu. Anakupiganga?
Huyu ni stima. Huyu nilikuwa nakataza vitu zingine. Sasa unaona umechoma.
Venye unacheza. Wewe unajua unakaa na stima na unacheza na stima.
Ona-
Why are you playing with electricity ukijua ni
Ona umechoma mwenyewe.
Utafakaje sister yangu? How? Like how?
Unacheza na stima?
How?
Nilikataza usikii.
Like how? Tell me how.
Bro, bi wacha kunizunguka kwa mgongo bwana. Wewe malizana.
Ona wewe mwenyewe umeanzisha hii.
Sasa utaenda wapi? Utaenda na mimi? Ah, usipomalizana na yeye utaenda na mimi? Utaenda na mimi? Hizi ndio document unasema unataka kumsurprise. Huh? These are the documents unataka kumsurprise nazo.
Ai.
Uende upack na utoke.
Ah, siko hivyo babe.
Nimekwambia you just fuck and go.
Sister yako ako wapi?
You pack and go.
Sister yako ako wapi?
Ako kwa nyumba.
Siko hivyo.
Wewe na huyo sister yangu. You pack and go.
Kashi.
Umesikia?
Please, kwenda babe. Please.
You can't fuck my mind.
Please, please.
You can't fuck my pussy and fuck my mind. Never. It can't happen.
I apologize.
Na nisikupate kwa nyumba. Nyasacha nisikupate kwa nyumba.
I apologize. I apologize.
Keep your apology for future use. Keep it. Keep it.
Siko hivyo babe.
Nimekwambia.
Please, please.
We. Keep it. Wewe na sister yangu, you just find somewhere you go. Find somewhere to go.
Bro, simwambie tu, simu sister yako ako wapi?
Ako kwa nyumba.
Usilie mama, usilie. Najua it really hurts but don't cry.
No, umechoma bwana.
Usilie bro, sijachoma. Sijachoma.
Nilikwambia tu vizuri.
Sijachoma bro. Sasa wewe uliniambia nisichome documents na title deed.
Hiyo ndo title deed yenye ulikuwa umeweka. Was it the title deed? Was it like is it what?
Hiyo ndio ulisema nisichome.
Okay. Umebenefit na nini?
Hata mimi sijaona kitu ya documents hapa. Nothing like documents inside here.
So a pussy is the document.
Yeah.
Right?
Ama sister yake ndo documents?
Is that the document?
Sasa bro, sasa hizi ni gani umeanza? Sasa ni gani?
Hauna maisha. Na kuweka na kuvalisha na kufanyia kila kitu. Na hiyo that is the shukran that you can give me. Hiyo ndio shukran, si ndio? That is how you decided to pay me.
Bro, sasa unataka mimi niende upande gani?
Unaenda kwa mamako. To hell.
Bro, unataka mimi niende wapi sasa?
Nataka upigie sister yangu simu. Na wewe ndio unampigia simu, tafuti, mlete hapa.
Shika umpigie simu. Atupigie sister yako simu.
Bro, wake umechoma wewe.
Si umekuwa ukiongea na yeye? Right? Umekuwa ukiongea na sister yangu behind my back. Finish whatever you started. Na mtafute mahali mnaenda nyi wote.
Muite tu. Baada mimi mwenyewe ungemuita. Huyu atatuweka tu hapa.
Ampigie venye walianza conversation wamalize hivyo hivyo. I can't waste my credit with the two fools.
Ah, bro, mimi usiniulize ni nini nimeanza. Wewe ulianza.
Vitu nitakuvunja. Pigia yeye simu. Hapa andi.
Muite bro, muite. Piga. Weka loudspeaker.
Namba yake hii hapa. Shika mpige.
Mimi sina
Wewe huwezi mpigia.
Sipigi na simu yangu, shika.
Mimi nimpigie?
Yeah.
Sasa atajua nani anamuita.
Leta niongee naye.
Weka namba hapa basi. We,
Sasa hizi nazo ni gani bro umeanza?
Bro, lakini wewe ndo unakosa bwana. Sasa angalia umepigwa una bleed bro. Sasa una bleed unatema tu mate hapa. Hey, hey, hey. Muite tu.
Vitu zingine unge
Lakini bro, mbona unafanya hivyo? Huyu mtu azai, si ndio?
Zini huyo hapo.
Kwa hospitali waliambiwa azai.
Line 1 ama 2?
Line 1. Kwa hospitali aliambiwa azai.
Azai haezi zaa. Then anakuja kuprove point na sister yangu.
Haina credit. Acha nikuwekee credo. So kwa hospitali aliambiwa azai kabisa. Bro, wewe uzai, si ndio? Eh?
Hizo ni ripoti za daktari.
Ni ripoti za daktari.
Then why would you prove with my sister? Like katika wanawake wote umeona sister
Hizo ni ripoti za daktari.
So wewe unajaribu kuprove na sister yake ndo uone unazaa ama uzai.
yangu. Sister yangu.
So unashuku huyu azai ama?
So, yes, amekataa kunipatia mtoto.
Nikatae kukupatia mwenye niko naye si mtoto ama hiyo ni nini?
Amekataa kunipatia.
Nilitapika.
Wewe bro, wewe unaweza lea mtoto mwenye si wako na wako hayuko hapo.
Mbona usilee?
Wewe-
Kwa hivyo wako ulikuwa unataka kulea aje kama huwezi lea mwingine?
Mliagree aje ukimchukua?
Mimi nataka mtoto. Na angenizalia hata
Wewe mwenyewe unalelewa. Kumbe unataka mtoto. Nani akuwalee nyinyi wote? Nyinyi wote mko watoto wangu ama?
Unamlea yeye.
Si anakaa kwangu. Hiyo si kumlea ni nini? What is that?
Bro. Sitaka kwa tu kwa nyumba. Tusikie, utashikia hapa na tusikie venye tusikie.
Choma umesha.
Hello, Masi.
Yes, mambo.
Poa, uko aje?
Niko poa, uko aje?
Niko poa, ushatoka kwa nyumba?
Bado kidogo.
Si unakumbuka ile place yenye nilikwambia naenda?
Eh.
Unaweza kuja hivi kidogo? Kuna kitu imehappen hivi hapa hivi lakini si mbaya.
Sasa
Kwa nini, kuna nini?
Si ukuje tu, hakuna ubaya.
Ah, sawa, kidogo tu basi.
How many minutes?
Ah, kama 5.
5.
Nataka niende wapi?
Eh,
Ah, okay basi.
Sawa.
Sasa nilisema sikutrust.
So atapita hapa.
Sijui atapita ama hapa ama hii side nyingine.
Oh, lakini anajua
Anajua niko hii side, nilimwambia nikitoka.
So my people, tumungoje. Tungoje sister yako.
Acha tusubiri.
My people, mimi nimesema thank you.
But prepare yourself. Just get prepared.
Wacha tungoje sister yako afike.
Mimi sina place ya kwenda.
Una pesa utatafuta kwenye utauza matako kama hao ndio watu wengine. Una pesa utatafuta kwenye utaenda.
Wacha tungoje sister. Wacha tungoje afike my people. Tunapenda Wacha tungoje sister yako afike.
Yes.
Mimi nimesema thank you manze.
Just find somewhere to go.
Na hivyo ndo bro umefanya zawadi ipotee. So no zawadi here.
Just wasting my time.
So hakuna zawadi hapa. Ungekuwa fiti zawadi ingekuwa.
Hakuna mambo na trust. The fact is that we
My people, tupatane next time.
Sitaki nifanye maneno maneno zingine mingi mingi.
Sister akifika. Bye bye.